My good fans, mko aje au mko salama? Kama unaniwatch hapa mara ya kwanza kwa maisha yako, but kuna ka njofni, njofni ni ile minyoo. Minyoo ni zile njofni ukikula unasikia tumbo yako kama unataka kwenda mahali sasa, kama unakaa na njaa unasikia kitu inalia kwa tumbo yako, hiyo ni inaita minyoo, njofni. Unaniwatchanga lakini hiyo njofni inalia kwa tumbo yako, hiyo minyoo inalia kwa tumbo yako. Wewe ni subscribe kwa huyu jamaa mama niache. Sasa hiyo njofu ni ikilia kwa tumbo yako unakuwa na roho mbaya sana, hutaki kusubscribe. So I'm just urging you, nakemea pepo mbaya, naita Pastor Prince katika jina la Yesu akuja kuombea pepo mbaya itoke kwa tumbo yako, usubscribe this YouTube channel, tusonge pamoja. Vile vile nilisema mambo ya ukabila tuweke kando, let's focus to grow pamoja. Kama wewe pia uko na dream ya kufungua YouTube channel yako, fungua. Unajua kila mtu anafungua YouTube channel, hata ukiwa uko na you are a millionaire. Hebu go to America. America utapata watu wako na they are millions. Now there are people who have millions and they are still working on YouTube channel. So even Fred angefunguliwa YouTube channel. Fred ungeenda tu ungefungulia YouTube channel, lakini najua ulikataa. Sir Dave alisema ulikataa utaki YouTube channel. YouTube channel yako ungefungua, ungefanya tu watu na subscribe bio. Si bora ukae mahali uongee hivi, mimi hivi hivi. My friend Fred nakwambia ungekuwa na subscribe na ungekuwa na kitu inakusupport kama venye sasa umeacha kazi. Sijasema sasa YouTube inalipa watu sana, lakini ungefungua YouTube channel, wale wako na maybe hawana uwezo ya kusupport, hawana uwezo ya kusupport financially. If they subscribe for you, if they watch your videos, they are gonna pay you in other way. Sasa hapa hata ukiwa na rombai uwepi, unyime Fred pesa, unyime subscribers, hiyo sasa itakuwa ngumu sana. Sasa ndio maana nilikuwa nasema mimi kama rafiki wa jinsi ya Fred na rafiki wa Senior Dave, ungefungulia nani channel venye ulinua Wambo, unajua venye uliweka Wambo, you really changed the life of Wambo in so many ways. That's why I always call you my hero, Mr. Senior Dave. You really changed the life of Wambo. That's an example and that's a good example. So Fred hata kama angekataa, ungemfungulia by force. By force. Ndike hapo Fred mwambie watu subscribe channel ya Fred. Sio lazima mwambie mtu. Mtu kama Ndolo. Ufai hata kuambia uende umsubscribe ya Ndolo. Ufai. Wewe ni subscribe nyinyi mmeona kazi ambayo Ndolo amefanya. Hata kama utaninyima hiyo yako, ndio subscribe ya Ndolo huko. Wewe Pastor Nancy. Enda msubscribe kama atakoma utaninyima hiyo subscribe yako, enda subscribe pa mtu kama Pastor Nancy. Use. Nadhani umeona kitu amefanya kwa la maisha ya Jay. Okay, that was not my topic. Let's come back to the business. Hayo mko salama, my good people. Hapa leo nimemuka na sijamuka, maana mimi silalangi, nalala for 2 hours. Hiyo nalala kuanzia saa 11, saa 12 na nusu nimeamuka, 1.5 hour. So twende nalo. Jana niliona so Fred aliongea point yake, Jared akaongea point yake, Senior Dave akaongea point yake. Kila mtu alikuwa na point. Sijasema hakuna mwenye alikuwa na point. Mimi hata sikuwa against what about the Senior Dave was saying. Sikuwa against that. Mm. Mimi kitu iliniuma ni kitu moja tu ambayo sitasahau mimi maisha yangu. Kitu moja tu ndio niliniuma. Mimi Dave aliongea point kwa sababu amesema pale wakati alishika OCS pale alikuwa anapiga Fred, Fred hakuwa na respond, which is just a good point. Alafu akasema tena pale wakati alienda Meru, wakati alienda Meru kama wanarudi, wakati waliacha OCS pale ndani, wakati walikuwa wanarudi wamepatana na mtu ambaye anajifanya EACC, kumbe alikuwa mwizi, akawa poison, which is making sense, wakapelekwa hosi. It's really making sense. That's a good point. Hata mtu ambaye hana akili anasema this guy is speaking some sense. Hiyo ilikuwa hivyo, na ulisema Ulisema Fred kama kuna mahali alikukosea, ulimkosea akusamee. Which I don't see mahali ulimkosea. Only two main reason ambayo mimi kivyangu, the reason why I was so much against you yesterday, we were having only two issues with you. I myself, I don't know wengine walikuwa nayo mama, mimi peke yangu ndio nilikuwa na hiyo issues. Mimi kusema kweli, mimi nilikuwa tu mtu mzuri hadi ulikuwa tu rafiki yangu hadi mahali sasa umeanika Fred, umeanika Jared, hata kama yeye ndiye alikuja peke yake. Wakipotea wawachana nao. Jared akipotea achana na yeye. Manake yeye ulisema yeye ndiye alikufuata. Yes, well and good. Kama yeye ndiye alikufuata, nimwambia mimi pia sitaki maneno mengi. Najua bado unataka usaidizi, ndio maana bado wanawaleta karibu. Hujui bado una risk maisha yao. Mimi ulikuwa tu mtu mzuri hadi pale umeamua kuenda live na camera instead of going with a bajaj off camera, ongea na Fred off camera. Mimi kitu iliniuma zaidi ni kutafuta Fred. Points yote ulisema tu points safi, lakini kitu niliuma ni kuanika area ya Fred stay. Hiyo ndio peke yake iliniuma, na hiyo ndio it was, hiyo ndio ilikuwa hiyo ndio ilikuwa kitu ambayo nilikuwa nimehate sana. Mbali na hiyo ni kuna point ingine Fred alisema pale ambayo ni muhimu. Ulisema Fred alisema yeye ndiye alikutafuta wakati vitu vyake vilipotea, na amesema venye mliachana pale, yeye akaenda akahama, akaenda, hujai mshughulika na yeye, pesa zake zilipotea, hujai muuliza mambo iko aje. Manake Fred was expecting, he was expecting you to tell him that, oh ndugu, pesa yako ilipotea, let's talk to my fans if they can get something for you. Fred was expecting something like that. Manake Fred hawezi chukua simu apige kile fans yako ati anataka hiyo usaidizi na kwamba pesa yake ilipotea. Na hii pesa ilipotea kwa sababu ya wewe binafsi Mr. Senior Dave. So hapo naye haukufanya vizuri kama rafiki ya Fred. Hayo mambo mawili tu, lakini zingine umejaribu sana, lakini bado hao watu wanakuwinda. Najua jana pia uliongea maneno mbaya, ukasema huwezi bembeleza mwanaume, utabembeleza mwanaume ama utabembeleza mwanaume na msichana wa kazi anarepiwa kwa msitu. Hiyo ndio kitu ulisema jana. Hiyo najua ilikuwa loose talk. Nimeona Gachagua pia anakuanga na loose talk, loose mouth. Gachagua hiyo ndio inamharibia. Ni mtu mzuri, Gachagua ni mtu mzuri kabisa. But yeye ni mtu ambao kuna kabila mbaya sana na loose mouth. Hiyo ndio imemuumiza politically. Unajua mambo ya kabila lazima tumalize. So you should not have a loose talk, loose tongue. Baba loose mouth, unaongea tu howinly. Unaongea ukijui, usipojua. Yaani unaongea tu bila kujua ya kwamba hii kitu unaongelelea. Someone? So kama unaongea lazima ujue unaongea nini at what time, na mwenye unaongelelea hivyo amekusaidia muda mrefu kiasi gani. So we must check on that. Even Fred giving you bunduki, he really helped you, lakini because of your laziness bunduki ikaenda. Sasa ndugu yangu, hayo tu ndio liudhi Fred, kukosa kumjulia hali wakati vitu zake zimepotea. Je, kivyake iliona hivyo, alafu akamaliza kusema and I'm suffering because of you. So hiyo tulimaliza hivyo. Mimi najua bado mtafanya kazi pamoja, lakini in one good condition, in one hard condition, fanyeni off camera. And I'm going to talk to Fred.